Changamoto moja ambayo naiona hapa ni kwamba uchache wa vifaa ambavyo vipo ofisini. Kwa sababu gani? Ofisi ya wilaya watu ni wengi, mia ngapi hao? Watu wengi. Ina maana ni kwamba kipindi hichi ambacho kwa sisi wengi kama sisi tunahitaji namba ya NIDA, mnatuomba tunawaomba vifaa viwe vingi ili viweze kutusaidia. Ina maana sasa vifaa vikiwa 20 au 10, ina maana kwa watu wakiingia watano watano itachukua nafasi, itachukua muda mchache, lakini hivyo vifaa viko vitatu. Vifaa viko vitatu. Haya, wahudumu wako watatu. Hao wahudumu watatu wanatakiwa wakale, muda wa kula, kazi ina maana ina stop.
Namba zetu za NIDA ziweze kutoka kwa wepesi, kwa haraka zaidi, kwa sababu hata NIDA zetu za huko vyuoni zinahitaji namba ya NIDA na pia mikopo. Kwa hiyo tunaomba tunavyokuja kuomba hizo namba za NIDA tupate kwa wepesi ili tuweze kuhudumiwa huko vyuoni.
Tukimalizana na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanakwenda kuomba nafasi za kujiunga na vyuo, tukimalizana na wanafunzi wanaoenda kuomba mikopo, tutarudi katika hali ya kawaida ya utoaji wa huduma. Watendaji wa NIDA wanapaswa waongeze muda wa kufanya kazi wa ziada, na jambo hili nilimwelekeza katibu tawala akae na watu wa NIDA. Changamoto mnayoikuta, mimi pengine ndo mtu wa kwanza ninayewahi kwenye ofisi hii kuliko watu wengine wote. Ninapokuja nakuta watu wananchi wakiwemo wenye uhitaji wa NIDA, lakini watendaji pengine bado hawajafungua. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Ni Watanzania wangapi katika nchi hii wanasumbuka kama wanavyosumbuka nyinyi? Inaonekana tatizo ni kubwa. Tunaweza tukatumia utaratibu wa dharura wa kutatua matatizo yenu haya, lakini kuna wengine ambao waziri hakufika ikiwa bado kuna matatizo. Kweli sio kweli? Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kutoa maelekezo ya ujumla wake kwa Tanzania nzima, ili changamoto kama hizi zikome Tanzania nzima, na hakuna sababu hiyo, hakuna sababu hiyo. Kama kuwezeshwa, NIDA imewezeshwa vya kutosha. Maana kuna shida ya usimamizi kwenye NIDA, lazima niseme wazi kabisa. Na ndio maana namuuliza hapa in charge wa NIDA, ni mara ngapi, ni mara ya mwisho lini viongozi wa NIDA wamekuja hapa? Hata hakumbuki. Yaani viongozi wa NIDA ni kukaa tu tena hapo Kibaha sio mbali, kukaa makao makuu tu, hawajui matatizo ya wananchi huko. Haiwezekani mpaka aje waziri aone usumbufu wa wananchi. Waziri ataenda maeneo mangapi? Kuna changamoto na matatizo ya kiusimamizi kwenye NIDA, lazima ile liseme wazi hadharani. Haiwezekani leo uniambie kuna tatizo si la mtandao, hiyo ni hoja hiyo? Ni hoja? Wewe uniambie kwamba leo kuna matatizo ya network, sio mifumo, ni hoja hiyo? Kama kuna uongozi na usimamizi mzuri unaojali matatizo ya watu katika NIDA. Kwa nataka nitoe maelekezo kwa uongozi wa NIDA, viongozi wa NIDA, nikianzia mkurugenzi mtendaji. Kwanza atambue kwamba kuna matatizo katika taasisi yake. Na nisema hilo hadharani, si kawaida yangu. Mimi nasema kuna shida kubwa, lazima uongozi wa NIDA ufuatilie na utatue changamoto hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wao. Nyingi nyingi ya hizo ziko ndani ya uwezo wao.